Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Karibu tena, hii ni Online Church. Kama ni mara yako ya kwanza, ninakushauri usubscribe. Vile vile usisite kupitia video za nyuma, kuna kitu utajifunza kitakachokusaidia katika safari yako hii ya wokovu. Yes, tumkaribishe Roho Mtakatifu aweze kutufundisha somo hili fupi ambalo litatusaidia kutuongezea maarifa na mwisho wa siku tutaangamizwa na shetani kama Bible inavyosema, Hosea 4:6, tunaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa lengo na dhumuni la somo hili ni kutuongezea maarifa pale ambapo tumepungukiwa ili tuweze kusimama imara katika safari yetu ya wokovu. Tumkaribishe Roho Mtakatifu kwa maombi haya mafupi. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mkuu hai, watoto wako tumekusanyika mahali hapa katika online church hii. Ni madhabahu ambao Mungu umeichagua watu wapate kupokea maarifa na kufunguliwa vifungo mbalimbali kupitia masomo haya. Yesu Kristo Mungu mkuu, ninakuja mbele zako. Tunaamini upo katikati yetu Bwana. Tunakuomba Bwana utushushie nguvu zako, utushushie neema yako, utushushie maarifa yako, tukapate kuelewa Mungu. Kamata ufahamu wetu, kamata akili zetu, tukaelewe sawa sawa na vile ambavyo Mungu ungependezwa wewe sisi tuelewe. Tunakuomba Bwana majeshi, damu yako takatifu itufunike mwanzo mpaka mwisho wa somo hili fupi. Kila mipango ya ibilisi naivunja na kuisambaratisha, ninateketeza roho zote chafu zinazoleta ugumu wa moyo, zinazoleta kupingapinga na kutokuelewa, zinazoleta ubumbuazi ili watu wasielewe. Ninaziteketeza, ninazifunga kwa jina la Yesu Kristo, naziseta kuzimu. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Watu wa Mungu, karibuni tena. Somo letu la leo litahusu mikono. Haleluya. Mikono. Kama neno la Mungu linavyotuambia kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa hekalu ni nyumba ya kufanyia ibada. Sasa nyumba kama nyumba huwaga ina madirisha, huwaga ina mlango. Sasa leo tutazungumzia kuhusu mlango, ambao sasa ni hii mikono. Mikono ni lango, kwa sababu mlango ni ndio sehemu ambapo kitu chochote kinapita na kuingia, kinatoka. Haleluya. Na same goes to mikono yetu, katika hii hekalu la Mungu. Mikono yetu ni lango ambalo linapitisha baraka, linapitisha laana. Na sometimes unakuta kama lango likifungwa, hakuna kitu chochote kinachoweza kupita. Sasa wengi wetu mikono yetu imefungwa. Haleluya. Wengi wetu ulimwengu wa kiroho mikono yetu imefungwa. Na ndio maana Roho Mtakatifu ametuletea hili somo ili tuongeze maarifa, tupate kuomba ili hii mikono yetu ifunguliwe. Mikono yako ikifungwa, mtu wa Mungu, hakuna kitu kitakachofanikiwa, kwa sababu kwenye mikono ndipo unafanyia kazi. Mungu anatubariki kazi ya mikono yetu, na ndio maana unakuta mtu anafanya biashara inaendelea, anauza hiki kinatoka, kwa sababu hapo Mungu amebariki kazi ya mikono yake. Lakini ukikuta kama mikono imeshafungwa, yani ile mikono inamilikiwa na shetani, hakuna kitu kitakachoendelea hapo. Utafanya kazi huoni pesa, vitu vinakuwa vigumu, kwa sababu kule ulimwengu wa kiroho ambao ndio source ya everything, ambao source ya everything ambao kinatokea huku mwilini, mikono yako kule inakuwa imeshafungwa. Kwa hiyo hakuna kitu kitakachoendelea, hakuna kitu kitakachopita. Kama ni baraka utaomba, hakuna baraka itakayopita mpaka ufungue ile minyororo katika mikono yako, ndipo itakapo function. Haleluya. Tunaona katika mikono pia zinapita baraka. Kuna uponyaji unatokea, kwamba tutaweka mikono juu ya wagonjwa na watafanyaje? Watapokea uzima. Kwa hiyo kwenye mikono huku ndipo baraka, uponyaji zinatoka, yani uponyaji unatoka. Wataikiwa mikono, Roho Mtakatifu atashuka. Kwa hiyo unaona mikono ni sehemu muhimu sana. Mikono ni sehemu muhimu sana kwa wewe mtu ulioamini, wewe mtu uliokoka. Haleluya. Katika mikono yetu hii ndipo ishara na maajabu zinafanyika. Tunaona katika Matendo ya Mitume pale inatuelezea hivyo. Haleluya. Sasa nitashuhudia kitu kidogo, nishuhudie kitu kidogo, naamini Mungu alinipitisha ili roho ya mwingine iokolewe. Huenda hili tukio linakuja mbele yako au limesha kukuta, sasa hujui upo kwenye hiyo hali ya kuhangaika, hujui chanzo ni nini. Sasa nikishashuhudia hapa najua utapata kufahamu kitu, kwa sababu shuhuda za Bwana hujenga. Hiyo siku ilikuwa ni siku ya Ijumaa, nakumbuka nilikuwa nimekaa nje ya kanisa nasubiria muda wa kuanza maombi sasa saa 6. Nimekaa pale it's like kwenye saa 5, saa 5 inaelekea saa 6 nasubiria. Mara nyingi kuna kuwaga mazoezi ya wanakwaya, alafu kuna hapo katikati kunakuwa kuna muda fupi tu, dakika chache ili tuingie tuanze hayo maombi. Sasa nikawa nimekaa nje nasubiria muda wa maombi. Nilikuwa nimekaa na mama tu, ndugu katika Kristo. Sasa kuna mtoto akapita mara kwanza wa kike, akapita wakati wa kurudi sasa alikuwa kwanza amevaa bukta fupi, afu amevaa na kaush. Na vile alivyo nilikuwa sina amani naye. Sasa yule mtoto akaja akatupa mkono, it's like kushake, yani it's like akaita mkono ili tufanye handshake. Na mimi nikashangaa, unajua kitu cha kushtukizwa. Nikajikuta tu na mimi nimetoa mkono nikashake hand, akamshake yule mama akaondoka, hakuongea chochote. Lakini alivyoondoka yule mtoto mimi nikaanza kujiuliza maswali kwamba hii inamaanisha nini?
Unajua afu uko mazingira ya kanisani, afu ni uko nje, afu anapita mtu haongei, anakupa mkono tu, inamaanisha nini? Kwa kweli nijiuliza sana. Nikawa nasema hao wameninyonya nguvu. Yaani nilikuwa najishtukia hivyo. Nina kama nina ile, unajua kuna ile hint kwamba kwa sababu kwenye mikono nilikuwa najua kidogo kwamba kwenye mikono huku nguvu zipo. Yaani mtu anaweza akakunyonya au akakurushia kitu chochote. Hivyo. Lakini sasa kile kitendo yani nikashangaa tu ghafla nimempa na mimi. Sasa sijui yani sijui, nikajikuta tu nimempa. Kwa hiyo sasa nikawa najiuliza jamani, hiki kitendo kina maana ni kwa kweli nibaki na maswali mengi. Basi muda wa kusali uko umefika wa kuanza hayo maombi. Nilivyoingia ndani watu wa Mungu. Hey, yani kile kitendo kilikuwa kimeniaffect kweli. Yule mtu alikuwa amenyonya nguvu zangu, nguvu za kuomba, nguvu za kiroho nilikuwa nimenyonywa hiyo siku. Ninaomba wapi? Kwa sababu kuna kawaida ile mtu unavyoanza kuomba kuna ile connection unapata na Roho Mtakatifu. Unapata kububujika, unakuta hadi yani unaomba kwa huzuni, kwa kuugua hadi unalia kabisa. Lakini hiyo siku hapana, nilikuwa mkavu. Kulikuwa na huyo mama yangu wa kiimani, huwaga napendaga wakati wa kusali niko naye karibu hivi. Yeye alikuwa ukutani kule yani like ana shandalize, ananena kwa lugha, alafu yuko kwenye maombi analia, anapaza sauti ile kwa uchungu. Mimi ndo kwanza najitafuta, nasema Mungu wangu, ninaomba unisaidie. Ninajua hapa kweli nimenyonywa nguvu. Yaani kile kitu kilinifadhaisha sana, nilisononeka, nilikuwa nina huzuni. Nikasema why, kwa nini nimempa? Yaani katikati ya maombi hapo najitafakari, nifanyeje hizi nguvu zirudi? Namuomba Mungu nisaidie, niongezee hizi nguvu. Yaani hapa kabisa nimenyonywa nguvu. Kwa sababu hata kuomba siombi sasa. Yaani zaki nipo hata nikiomba ni zaki there is no connection. Hakuna connection pale. Na tofauti na yani niko tofauti na siku zote. Nikajua hapa nimenyonywa. Yaani mawazo yakawa yanakuja sasa, nikawa nakumbuka kwenye Biblia kuna yule mwanamke aligusa vazi la Yesu. It's like Yesu akagundua kwamba nguvu zake zimepungua kutokana na yule mwanamke alivyomshika. Nikawa nasema au nikamshike huyu mama yangu kwa sababu ninaamini kwa imani yangu, ninaamini kwamba nitakapomshika na vile anavyonena kwa lugha yupo kwenye uwepo, kuna nguvu zitashuka zake zitarudi, lakini wapi? It's like bado tu nikasema ngoja tu niachane hivyo. Yaani hiyo siku ilikuwa ni siku mbaya sana. Yaani nilikuwa najitahidi lakini wapi? Nguvu zimenyonywa watu wa Mungu. Zimenyonywa. Nikatamani baada ya maombi nimwambie hata nimshirikishe huyo mama wangu wa kiimani, lakini bado yani like nilikuwa kwenye bad situation. Yani kilinihuzunisha. Unajua kunyonywa kitu yani like yani sijui alitumia nguvu za ziada au kwa sababu nilijikuta ghafla ninampa mkono. Nilijisikia vibaya sana kwa kweli, nisifiche. Nikaenda nyumbani, bado ninatafakari hiko kitu. Nikaambia Mungu, siku kadhaa hivi yani zimepita pita, nikawa naambia Mungu, yani katika hizo siku naambia Mungu ninaomba unirudishie nguvu. Ninaomba nirudishie moto ule, nirudishie moto ulikuwa umenyonywa, sioni. Yani hivyo unajiona kabisa ndani kwako kuna kitu kimetoka, you are not the same person. Yani it's like uko empty. Unajua mtu ukiwa empty unajijua, na ukiwa una nguvu unajijua kwamba hapa nina nguvu, hata ukisali kuna uwepo. Nikawa najiona nimenyonywa. Nikaambia Mungu nisaidie, nisaidie niongezee nguvu. Mimi sitaki kuwa hivi, sitaki, kwa sababu kuna madhara sana kama ukinyonywa nguvu, yani unakuwa ni rahisi sana kushambuliwa. Ninaambia Mungu nisaidie. Sasa Mungu akanijibu jamani. Kimuita Mungu anakujibu. Akanijibu. Hiyo siku usiku nakumbuka nilikuwa like nimeshika simu na angalia angalia tu huko YouTube, nikakutana na mtumishi. It's like before that nilikuwa najua kabisa kwamba yani ile matendo ya mitume unaekewa mikono, Roho Mtakatifu anashuka. Nikawa najua kuna manabii, kuna watumishi wa Mungu wa kweli ambao wakikuwekea mikono nguvu za Mungu zinashuka na unarudi katika mstari. Sasa ndio nilikuwa naamini nasema niende wapi sasa? Niende kwa mtumishi gani ambaye atakayeniwekea mikono nimwambie kwamba mimi nimenyonywa nguvu, kuna nguvu zimetoka, anisaidie, aniwekee mikono, aniombee, nirudishe, niende wapi? Yani it's like hivyo. Sasa kwenye kuna nini Mungu akaniletea mtumishi. Hiyo siku usiku mzima, yani it's like anaongea na mimi tu kwamba nenda kwa huyu. Kwenye huko YouTube nimekutana, nenda kwa huyu. Na ndicho hicho asubuhi ilivyofika. Yani sikujali ni kulikuwa mbali kweli, sikujali umbali. Nikamchukua mwanangu nikamweka mgongoni tukaenda. Huyo mwanangu mwingine alikuwa shule. Tukaenda na huyo mwanangu mwingine mdogo mgongoni kwenye hivyo hivyo. Yani kadri ninavyozidi kwenda ninaomba, naambia Mungu nisaidie. Nimeenda kule, ninaenda kwa huyo mtumishi ndo for the first time, lakini nina imani kwamba Mungu ndo, kwa sababu Mungu ndo alionipeleka kule. Viashiria vyote alivyoongea mimi nilikuwa ninajua hivyo. Nikaenda hiyo siku nilivyofika huko nikamuelezea yule mtumishi. Mimi sikujua hata Mungu amesema naye nini. Nilikuwa tu nataka naambia Mungu wewe jidhihirishe hapa. Fanya chochote Mungu, niongezewe nguvu. Sitaki kubaki hivi nilivyo. Yani nimenyonywa na ninajua hiyo kitendo Mungu amekiruhusu ili yani is like kuwafundisha wengine na vile vile mimi mwenyewe nijifunze, na vile vile ilikuwa ni gia mimi kuongezewa nguvu zaidi. Sasa Nilivyojielezea hapo, yule mtumishi wa Mungu is like akasema kwamba okay, unatakiwa kupakwa mafuta kwa sababu wewe ni mtumishi wa Mungu, ulishachaguliwa. Na mimi watu wa Mungu niwaambie kweli, nilivyookolewa tu is like kuna nguvu, yani is like kuna nguvu hapa kwenye paji la uso, kuna nguvu katika paji la uso, ilikuwa is like yani kama muhuri hivi, yani is like muhuri kama unavyosema mafuta ya Roho Mtakatifu ya rohoni hivyo, nilikuwa nimepigwa yani sasa kwenye katikati ya maombi nilikuwa nikiomba hapa is like kuna waka, yani is like yani kuna kitu kinatokea, unaona kabisa kuna kitu hapa kwenye paji la uso. Yani zile ni nguvu za Roho Mtakatifu, yani ni Roho Mtakatifu, mafuta yale ambayo nimepakwa. Nilipakwa kiroho, lakini yani kama mtu unavyobatizwa kiroho, unabatizwa kiroho, lakini mwisho wa siku unatakiwa tena uzamishwe kwenye maji ubatizwe, yani tendo la mwilini ulikamilishe. Na ndio hivyo, nilibatizwa kiroho, lakini sasa hiyo siku sasa ndio Mungu akaja akanipaka mafuta kinje kimwili. Ndugu yangu, huyo mtu aliniambia kwanza hiyo siku, huyo mtumishi wa Mungu alivyoniambia hiyo siku alivyokuwa ananipaka mafuta, yani mkono hadi uliuma kwa sababu kuna nguvu ya ajabu ilikuwa inapenya pale. Alafu nilivyotoka hiyo sehemu, mimi sikujua kwamba naenda kupakwa mafuta, sijui, nilikuwa hata sijui kwamba kuna kupakwa mafuta, nilikuwa sijui. Yani nimeenda pale nimeambia tu Mungu, naomba wewe ukajidhihirishe, fanya kila kitu, mimi sijui, lakini nachotaka nguvu zirudi. Na ndicho hicho kitokea. Nilivyopakwa mafuta, watu wa Mungu, kuanzia kwenye daladala, unajua kulikuwa na huyu shehe, unajua mashehe hao wengi ni wachawi wachawi. Alikuwa ananiangalia, alikuwa ananiangalia zake, alikuwa anaona kuna kitu, yani kitu cha unique sana kimeongezeka. Alikuwa Isaac ananiangalia, yani mpaka mtu anasema yani tulikuwa tumekaa hivi tunaangaliana hivi, ananiangalia yani mpaka unasema unajishtukia. Na ndio hiyo for the first time sasa baada ya kupakwa mafuta, unavyopakwa mafuta is like unatengwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, vile vile is like ni ulinzi, is like unaikiwa ulinzi zaidi. Sasa for the first time, baada ya kupakwa mafuta ninaenda kule kanisani. Hapo ndipo wachawi wa kanisani, maagent wakanitambua. Yani mtu ulikuwa siku zote unapishana naye, hakusalimii, hafanyi nini, hakuchangamki. For the first time anaanza kukuchangamkia. Nikasema mtu anakuangalia, unakuta baada ya ibada kuna huyo mbaba alikuwa ananichangamkia, sasa hizi madam, nikawa mpaka yani kabla ya kumjibu nikawa nashangaa huyu naye vipi? Kumbe wanaona hizi kuna nguvu Mungu aliniongezea nguvu ya ajabu. Ni tangu siku hiyo hadi leo ndio huyo nguvu nilokuwa nayo. Anaona yani zake ameona kuna kitu kimeongezeka. Tena huyo mbaba nakumbuka kama tulikuwa wote, yani zake tulikuja wote, katika ile darasa, yani zake wageni wageni tulikuja wote. Na hiyo siku ambayo tumekuja alikuwa ananiangalia sana, kuna kitu alishaona ndani yangu, kuna kitu Mungu ameweka, zake hani hakuchukulia ule uzito. Sasa hiyo siku for the first time anaanza kunichangamkia. Sio hivyo tu, baada ya ibada alikuwa ananiangalia, mimi nilikuwa namuona, unajua kuna ile kumwangalia kwa kuibia, ananikazia macho, ananiangalia. Sio hivyo tu, yani from that day ndio sasa wale it's like wakajionyesha, It's like wakajidhihirisha hao wachawi maagent wote, na mimi ndo nikaanza kufichuliwa, nguvu ikaongezeka. Nikikaa kwenye daladala na Muislamu nakuta wale mashehe wananikazia macho, it's like wanajua kuna kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yangu. It's like hivyo nguvu, yani kuna nguvu iliongezeka. Na kweli tangu siku hiyo maombi, yani it's like I was a different person. Yani kuna kiwango ambacho Mungu alininyanyua kidogo. Nikaanza maombi nao, nikaanza kuongezeka nguvu ya kuomba, ndoto zikawa, yani nilikuwa na ile naota ndoto na sahau hivyo. Sasa nikaanza nikapata nguvu, nikawa napata nguvu hadi ya kuamka usiku saa 6, ninasali pale, ninakaa saa hiyo saa lote mpaka saa 9. Hapo katikati nitaandaa vipindi, hapo katikati nitasoma neno la Mungu, nitaangalia mahubiri mpaka yani silali, yani ile nguvu kabisa, nguvu. Kwa hiyo ikawa hivyo, Mungu akaniongezea nguvu, akasikia kilio changu, akaniongezea Mungu, lakini akaniongezea nguvu. Lakini najua hiyo ilikuwa pia vile vile Mungu alikuwa anataka kunipa ulinzi zaidi, na ndio maana akaruhusu kile kitu. Kwa hiyo watu wa Mungu, hapo tunajifunza nini? Usimpe mtu mkono tu. Kama wewe hujui hali ya kiroho huyo mtu, usimpe mkono. Kama huna amani naye, usimpe mkono. Kuna watu mmeshatoa mikono huko handshake, unasalimiana hivi kwa mikono, ukajishangaa ghafla, mbona nimerudi nyuma kiroho? Kumbe ni ule mkono uliotoa mtu wa Mungu. Hawa watu wanajua kwenye mikono huku vinapita laana, vinapita baraka. Sasa kama akikugaia kama ni agent, anakulaani, anakulaani na nguvu zako zitoki, ninakunyonya nguvu hivyo. Kuna namna tu atakuwa anakulaani, wewe mwisho wa siku utajishangaa tu upo empty. Yaani umenyonywa nguvu zote, umenyonywa viwango vyote, umenyonywa, upo tu hivyo kama ulivyo.
Inaweza ikawa kwenye kanisa anakuja mgeni. Sasa hawa wengine wanaokuja ni maagent, sio wote ni watu wa Mungu. Biblia inatuambia ndio msikose, msiache kuwakaribisha wageni, kwa sababu kwa kufanya hivyo mnaweza mtakuwa mnawakaribisha saa nyingine ni malaika, si ndio? Sasa kuna wengine mtakaribisha sio malaika, ni maagent, ni mapepo, ni wachawi wamekuja pale kwa lengo maalum. Na saa nyingine target ni wewe tu mwenyewe ambao umesimama vizuri. Sasa ukijifanya kutoatoa mikono na huku unaona kabisa huna amani, ndugu yangu, utanyonywa nguvu wewe, utanyonywa. Na ukishanyonywa kuja kuzipata ni neema. Mimi namshukuru Mungu ni neema tu hii. Kwa sababu ilikuwa ni hali mbaya sana, kwa sababu nilikuwa ninaona hapa mashambulizi yanakuja, yani it's like ninajiona niko empty, niko mtupu kabisa. Kwa hiyo huo ushuhuda wa kwanza. Sio hiyo tu. Ushuhuda mwingine, hapa katikati kulikuwa is like, unajua kuna ile mtu unabadilishiwa. Tumepewa hii mikono Mungu, tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini shetani naye hayuko nyuma. Shetani ameshakuona kwamba wewe Mungu atakubariki, utapokea fedha nyingi sana ambazo mwisho wa siku utasaidia kuinuka kwa kanisa, utalijenga kanisa la Mungu. Watu watabarikiwa, watu wataokolewa kupitia hiyo misaada, kupitia hizo pesa ambazo Mungu atakubarikia nazo. Sasa shetani ameona vile kwenye mikono ndipo tunapokea pesa, ndio tunapokamata pesa. Atakubadilishia mikono. Akikubadilishia mikono anakuwekea bandia. Hiyo mikono hiyo sasa itakuwa sasa ukipata pesa unashangaa zinapotea, zinapotea, zinapotea. Yaani zeki kama ni agent alihusika kukufanyia hivyo, wao wenyewe wanajua. It's like ni agano, it's like ananuiza kwamba huyu mtu, yani ni kama chuma ulete vile tuseme. Unashangaa pesa zinapotea kwenye mazingira ya hatarishi sana. Sasa usipotengua kama hilo ni agano, utashangaa hizo pesa zako zinapotea, na ndicho kilichonikuta mimi. On my way to church, hiyo siku ninaenda, nilikuwa nimetenga sadaka kwa ajili ya kutoa sadaka ya ulinzi wa kanisa. Nimetenga kabisa sadaka ya ulinzi wa kanisa, nimetenga na sadaka zingine. Sasa hiyo sadaka ilikuwa ni for the first time naenda kutoa sadaka ya ulinzi wa kanisa, nimetenga pale kiasi. Nikatoa chenji vizuri na pesa zangu nazifunika kwa damu ya Yesu hivyo, nikipokea chenji nafunika kwa damu ya Yesu. Lakini sasa nahisi pia Mungu naye aliruhusu hili nalo ili nijifunze na wengine ninavyoshuhudia hivi wengine waokolewe. Haleluya. Sasa kwenye kutoa sadaka kule kanisani, tumeanza ibada, kuna ule muda wa kutoa sadaka. Natafuta hela sioni. Yaani imepungua kama 7,000. Kwa kweli siku nilishangaa. Niliumia kwa sababu ile pesa imepungua kwenye sadaka. Nilishadhamiria kutoka nyumbani kwamba hii ndio sadaka ya ulinzi wa kanisa. Ninaenda kutoa pale. Sasa imekuja imepungua. Yaani sekretari nitakachokitoa pale kinakuwa hakijakamilika. Kwa hiyo nilihuzunika sana kwa kweli. Yaani bora ingepotea hela yangu mimi mwenyewe tu ya kukula kula huko, lakini sadaka nilihuzunika kwa kweli. Nilitafuta wapi? Amna. Nikasema basi maybe itakuwa imepotea. Yaani hivyo nikasema itakuwa imepotea tu kwa sababu vitu vinapoteaga. Nikatoa taarifa pale kwa baadhi ya mtu, baadhi ya naniliu ya I mean, nikatoa taarifa kwa mamangu wa kiimani, nikamwambia kwamba hivi ukisikia mtu ameokota pesa 7,000 uniambie nimepoteza 7,000 humu kanisani, hivyo. Sasa sijui kaendaje hivyo. Siku ya pili, yani mara ya pili kwenye ibada tena ikapotea like 1,000 hivi na inaenda kwenye 2,000. Hiyo nayo tena hiyo siku ndio ilikuwa ni nauli, nikakosa hadi nauli. Sasa nikawa nimepungukiwa nauli ya kurudia nyumbani, ikabidi nimpigie mume wangu, nimwambie naomba unisaidie pesa, yani hapa nimepoteza pesa. Sijui imepotea, nilitafuta kwa kweli sijaiona. Ila nikapuuzia. Mara ya tatu sasa, inakuja inapotea 5,000. Iko kwa mazingira kanisani. Nikasema hiki kitu si cha kawaida. Kuna kitu hapa. Yaani pesa zipotee potee tu hivi. Na mimi Mungu ameshanishuhudia kwamba nitakuja kukamata a lot of money ambazo mwisho wa siku zitakuja kusaidia kwenye kujenga kanisa. Sasa what happened? Hiyo siku Mungu ananiletea pesa, yani a large amount, afu inakuja inapotea hivi. Kwa kweli itakuwa ni uzembe. Hiki kitu ni cha kushughulikia. Nikawashirikisha wana maombi, kuna group ambao Mungu alitaka lifunguliwe kwa ajili ya wana maombi, hivyo nikawashirikisha wale kwamba waniombee, nikawashirikisha tatizo langu la kupotea potea pesa. Nikabidi nimshirikishe tena mtumishi wa Mungu mwingine ambao Mungu alinikutanisha naye. Akaja akaniambia sasa somo kuhusu mikono. Hapo sasa Ezekiel akawa amenikumbusha kwamba aha, Mungu alishanifundisha kitu kama hichi, lakini unajua shetani na shughuli za dunia unaweza ukasahau. Kwa alivyoongea vile nikakumbuka Mungu alishanigusia kitu kama hichi, sema hakijawahi unajua kitu kama hujapitia, unasoma tu uwezo utaelewa, lakini sio sana. Lakini kama umekipitia kile kitu alafu unakuja kufundishwa, yani Ezekiel unaelewa zaidi na zaidi. Sasa kilivyotokea kile kitu nikasema aha, kumbe ndio inavyokuaga hivi. Hii mikono imebadilishwa. Kuna agano hapo limefanya, kwa sababu kujua kama ni agano la niko kitu kinajirudia rudia.
Ni makubaliano huyo mtu kama ni agent alikubaliana huko na shetani kwamba huyu mtu anapoteza pesa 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 pesa. Kitu kinajirudia, afu inapopotea hujui, inapotea mazingira ya kutatanisha. Nikasema hapana. Kwa hiyo baada ya kupata ile maarifa nikaenda kuomba, nikaomba, nikakomboa hiyo mikono iliyochukuliwa, nikang'oa hii mikono ya bandia, nikarudisha mikono yangu, nikaweka ulinzi, nikatakasa kwa damu ya Yesu, nikaomba maombi pale yote ambayo mwisho wa siku ili mikono yangu ikapate kuwa uhuru na mwisho wa siku kutegua, kuvunja hilo agano. Ninamshukuru Mungu, baada ya kufanya hivyo tu nikaanza kuona pesa zinaingia tena. Isa kama kulikuwa kuna barrier, mtu amezuia kwamba hizi pesa zisiende. Kwa hiyo baada ya kuomba tu hivyo nikaona pesa sasa ndo zinaanza kuingia, zinaingia, zinaingia. Yaani haikuchukua hata muda. Haikuchukua hata muda pesa zikaanza kuingia. Kwa hiyo watu wa Mungu, hapo tunajifunza nini? Shetani anaweza akakubadilishia viungo, mtu wa Mungu. Hasa leo tunazungumzia mikono. Huenda wewe unausikiliza hapa, mikono yako imebadilishwa. Unashangaa kwanza unawekewa mikono ya uharibifu. Anavyokubadilishia na kuwekea mikono ananuiza pale kwamba mikono yako inapoteza pesa, mikono yako ya uharibifu. Na ndio maana tunakuta kwa mfano mdada wa kazi, anaharibu haribu tu, unakuta anaosha vyombo yanavunja, anaosha vyombo yanavunja, mikono hiyo ya uharibifu, mikono isiyozaa, mikono ile ya kusingiziwa sijui, hiyo yote unakuta unawekewa tu hiyo mikono, mwisho wa siku hatima yake ni hasara kwako wewe mtu wa Mungu. Na kingine, kuna watu ambao mnapenda kuwekewa mikono na watumishi wa Mungu. Sasa sio wote ambao utatakiwa uwekewe nao mikono. Yaani Roho wa Mungu anatakiwa akuongoze. Unakuta mtumishi wa Mungu kweli ni mtumishi wa Mungu, lakini sasa ni mzizi. Yaani unakuta hajatubia ile dhambi yake ya uzinzi, ana maroho ya uzinzi amemvaa. Sasa anapokuwekea mkono, vitashuka na hivyo viroho vya uzinzi. Ndio utapona, lakini at the same time kuna viroho vya uzinzi vitapenya pale. Yaani kama upite katika mlango mchafu, kuna uchafu utakaokupata. Umepita lakini kuna viuchafu ambavyo vitakupata, hautapita clean. Kwa hiyo sasa tuwe makini na hawa tunaposema kwamba ngoja niende kwa mtumishi fulani akaniwekee mkono. Kuwa makini sana. Uongozwe na Roho Mtakatifu. Unaweza usiongozwe na Roho Mtakatifu afu ukaenda huko ukajipatia mabalaa. Ukashangaa hali yako inakuwa mbaya zaidi. Unashangaa mbona jamani, mbona sasa hivi nimekuwa hivi? Mbona nimekuwa ni mtu wa kuwakawaka tamaa? Mbona nimekuwa ni mtu wa hivi, wa mikosi mikosi? Umeponywa ugonjwa lakini at the same time kuna kitu kilipita kingine. Mtumishi wa Mungu alikuwekea mkono, yeye mwenyewe hakujitakasa, ana vizambi zake. Yaani hajui hata taratibu zikoje, anakuja tu anakuwekea mkono huku mwenyewe ni mtenda dhambi mkubwa, mwizi. Unashangaa viroho vya wizi vinakufuata, vinashuka humo humo. Kwa sababu vitapenya katika huo mlango wa mkono. Sasa tuwe waangalifu sana, tumuulize Mungu. Tumuulize Mungu sehemu tunazokwenda, tunazotaka kuwekewa mikono, tumuulize Mungu. Tusitumie akili zetu. Mpaka hapo naamini mtu wa Mungu umepata kuongeza kitu, umepata kuongeza maarifa. Ninaamini kwenye swala hili la mikono utakuwa mwangalifu. Pia penda kuombea sana mikono yako. Shetani asipate umiliki wa kukufunga au wa kukufanyia kitu chochote kibaya. Funika mikono yako kwa damu ya Yesu, zungushia moto wa Yesu, iwe salama. Mungu akubariki sana.